So far on my side, okay, vitu ziliniendea vibaya, I won't lie, and ilinibidi niende disappearing for some few days. Hello, hello guys, it's your boy again, Sammy Greg. Life with Sammy podcast still continues. As you can see, happy boy, boy who never disappoint. By the way, I never, I never, I never disappoint, and I will never disappoint. And if I disappoint you, you may forgive me, man. So guys, it's your boy again, Sammy Greg. We are still pushing this. We love this. I love this. I love you guys. I know you love me so much. So ebu just to introduce myself. Imekaa nini, like, let me say that tumekuwa bado tunaomboleza, but sasa at least now we can laugh, we can talk, and vitu bado zinaweza endelea. Eh? Vitu bado zinaweza endelea. Vitu bado zinaweza endelea na kila kitu iko fiti. So mimi nawapenda tu sana majamaa wangu. I know mnashangaa, hey, kwani Sammy alienda aje? But I'm around. I'm around still pushing, ndio bado tulikuwa na load, akili na load. Unajua bana, vitu mingi zilisimama by the way. Vitu zilisimama. I guess I'm not the only one mwenye vitu zilisimama. So many of us. Yeah. You know, nikisema hivi I guess mnajua kenye naongelea. Nisikue niko in the darkness, no. I guess you all know. But iko tu sawa. Issues zimekuwa mingi mingi by the way. And that, let me say that none of okay, mtu anasema none of my business. That's not your business. You know. Okay, like ukienda mahali then upate kuna issue fulani imetokea. Si kitu shughuli unafanya itasimama kiasi. So ukirudi shughuli lazima useme, lazima ueleze bana, juu there is no way utaenda tu mahali then ati uende tu disappearing like kitu kaa hiyo. Unaona itasumbua. Itasumbua. Sasa lazima unaeleza at least pia, you know, I have fans. So paka wajue what happened. There is no way I can just disappear then nirudi hapa like nothing happened. Na umekuwa like kitu kama wiki mbili outside. Unaona? Unaona hiyo ni ngori, hiyo itakuwa like una heshima. Na mimi as venye mnanijua, mi as your boy, mimi ni mtu niko na hekima kwenu. Niko na hekima kwenu, so I respect you so much and I love you so much. I know you love me too. So I have to keep the respect. So guys, I miss you so much. I'm happy I'm here with you again. I appreciate you there for waiting for me. I love you so much. Let's keep the love. Hebu tuendelee kupendana. Kila kitu ikuwe fiti. And I'm going to love that. Nitapenda hiyo by the way. As I already love you so much. I know you love me too. Nataka tu peace iendelee kudumu na kila kitu itakuwa fiti. So guys, not a big deal, but okay, so far on my side, okay, vitu ziliniendea vibaya, I won't lie, and ilinibidi niende disappearing for some few days. Okay, I was in a condition where singeongea hata, like singekuja hapa na niongee. So ilinibidi niende missing kiasi, but nikijiambia I know my people gonna miss me, but okay, I miss you too, but I had no option, I had no choice, I had to disappear. But I'm back, and I'm back with a consistent, nisaidie ni na njia poa. Nataka tupige shughuli, shughuli iende mbele. Unajua upendo man. Niweke hapa. Imetosha.
Shughuli iende mbele, ikienda mbele na vitu zetu ziendelee vile zinafaa, and I'm gonna appreciate. So guys, if you are new watching this, I urge you to subscribe, like, share, and I'm gonna appreciate for that. This is home of happiness bwana, you know, home of happiness. Ukiboeka ingia hapo hivyo, kuguru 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 kuguru, changamkia hiyo kitu, shughulikia hiyo kitu, piga moja safi, ichangamkie. So mimi niko sapa, niko sapa, karibuni. Okay, mimi si mchoyo. Ninasema kwa rada ni gani boys ni mchoyo? No, mimi si mchoyo. Watu wamekaa karibu, they know. They know mimi si mchoyo ama mimi ni mpeanifu. Sijui anasema aje. Unajua ni kama Kiswahili imeanza kunilemea. So sijui Kiswahili kinilemea, which language should I use? Tatumia lugha gani? French. I'm good at French but sitaongea French ki French. Juu sasa si nikiongea French wengi wanatoka nje. Sitaongea French, nikiongea ki French I'm sure wengi watauma nje. Sitaki mtu aume nje. I don't want you to uma nje. Nataka wote tukue in a lane. So guys, I know some of you wanajiuliza, hey, kwani what happened to Sam? Nini ili happen like then akaenda missing? Na hiyo nijiambie hiyo ni yangu, but in I'll say it, but not right now, but ni kitu nacheka kweli, nataka kucheka. Okay, like haikuwa kitu ya kuchekesha ama haikuwa kitu ya kupendeza, but ilikuwa kitu very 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 disappointing, and I was disappointed by the way. I was disappointed and I was like, hey, what the fuck? Okay, like nilijipata niko in a situation whereby I can't even communicate, I can't even talk, I can't even laugh, I can't even say a word. Juu, hey, I was like, hey, what the fuck is this, man? Like sikuwahi amini kama kitu kama hiyo inaweza happen, but nilijipata ime happen. So sikuwa na choice. I had no choice, I had no option, and I was like, hey, I'm dying, man, you know? Okay, so the good thing was I have friends, so they comforted me and I was like, hey, God is good. Na nikajua kila kitu imehappen with a reason. You know, ukiona kitu imefanyika, usifikirie tu kitu imefanyika, imetoka tu from nowhere ikafanyika. Nope, that's not how it works. Kitu ndio ifanyike lazima iko na reason ndio ihappen. And there is only one man who knows that, only God. God knows mbona kitu imefanyika. Inaweza kuwa kitu mbaya imefanyika ndio maybe inakuepusha na vitu fulani. Inaweza kuwa inakuepusha na vitu mbaya, vitu fulani. Sometimes inakuwa vitu mbaya, sometimes inakuwa vitu poa. Unapata after imekuepusha hapo, what follows? Vitu poa poa zinafuata hapo buda. Utabaki umeshangaa kwani rada. Kwani kitu ilikuwa inangoja mimi nitoke hapo alafu ndio vitu poa zianze kupulo. Si hivyo, si hivyo. So what we have to do, we just have to chill. Unakubali tu venye kumeenda. Okay. The good thing with me is that mimi ni msee, no matter what, nakubali tu venye stuff zimeenda. Na mimi ni mtu nasemanga imeenda hivyo, imehappen, imehappen. So hakuna kitu ingine. Kama kitu isha happen, isha happen. So why will you do? Kitu ishafanyika, ishafanyika. Wanasema maji ikimwagika haizoleki. Haiwezi zoleka. Ama kuna mtu ambaye mwaga maji akaokota, akachota. Nope. Maji ikimwagika unaachana nayo, unajaribu kufocus. Kama ni kwenda kuchota maji ingine uende uchote, kama ni kurudi home bila maji, you go back to your place with no water. Ukiulizwa, ulienda maji, kwani what happened? Yeah, nilienda maji but sasa ilimwagika kwa njia. Si ukienda, okay, let me tell you something. Let me tell you something.
So umeenda tuseme umeenda mtoni, then umechota maji kwa ndoo. On your way home unaanguka, then maji inatondoka, inamwagika. What do you do? Utaenda home ama utarudi uchote maji ingine? That's a question. Juu ni swali lingine hivi iko very very convincing na okay, ni swali nyepesi, lakini ukijaribu kuangalia msamiati, ukijaribu kutumia msamiati, ni swali lingine hivi ngumu sana. Umeenda mtoni, yes. Umechota maji imemwagika. Ulikuwa umefika huko juu ng'ambo. Juu unajua mtoni lazima kuna mlima na mteremko. So umepanda mlima na maji, then umefika huko juu, alafu maji inamwagika. What do you do? Okay, most of us, watu wengi watasema si unarudi uchote maji ingine. Hey, hata mimi hiyo jibu ndio ningepeana. Unarudi uchote maji ingine. Juu ukienda home atakuuliza ulienda maji, kwani maji iko wapi? Imemwagika. Si ungerudi uchote maji ingine, mbona unakuja bila maji? Hey. Lakini sasa kuna suggestions zingine huwezi rudi uchote maji. Inabidingi tu uende kama umeenda, ama utairudi kuchota hiyo maji after some few days ama some few months. Mtu mwingine anaweza kaa mpaka mwaka. So mimi I don't know where am I, but I'm still bado sijarudi kuchota maji. Nilienda mtoni nikachota maji, nikafika huko juu kwa mlima. Nilikuwa nimepanda mlima by the way mpaka nimepiga steps. Nika kidogo kidogo tu kitu ikanigwara, kupiga tu kiasi kiasi hivi kuangalia huku na buda, chini maji imemwagika. I had no choice. I had no choice. It was very painful. Nimepanda mlima toka chini hadi huku juu, nimetembea distance and maji ikamwagika. Too bad. Too bad. Mpaka nikajiambia sina bahati. How can I go there? Niende nichote maji. The end of the day maji inamwagika. Na rahisi, na by the way kumwagia ati ngumu, rahisi. Hey, mniombee bwana. Si ati nini, ni kama sina nyota. You people have to pray for me. Ni kama sina nyota kabisa. And I was like, hey, what the fuck? So as you can see here right now, maji ilimwagika. I'm planning, I don't know if I'll go back there and nichote maji ingine. I'm still thinking. Bado nafikiria by the way, bado sija make choice. You know, making choice, hey, making choices ni kitu ingine ngumu. Inaweza kuwa rahisi because you know you can make decision ama unaweza make a choice na ku make the wrong one. So ku make decision sio kitu rahisi. You have to cool down, settle, think and make a good one. The problem is you can be making a decision ukifikiria una make the good one, kumbe sasa una make the worst. So hiyo ni kitu husumbua sana wananchi. Wananchi kaa sisi. That's why mimi ku make decision hapo itasumbua. Itasumbua kidogo. Itasumbua kidogo tu, si sana. Juu pia na ukikubali kusumbue sana itasumbua, na usikubali isumbue. Okay, mtu kama mimi sikubalingi isumbue sana. Juu ukinisumbua sana kwani mimi ni nani? Who the fuck am I? I'm a nigga, man. We were born to suffer and we have to suffer, man. You know? So guys, that's the story of mine. Ni hivyo tu mambo ilienda mdogo mdogo chini ya waba. Nikashindwa kitu naweza kuja hata niseme mbele ya watu, ikawa ni aibu. So tuseme in another way I was like, what the fuck? I was like, ni kama nimeaibika, you see that? I was like, hey Buddha, kumbe hivyo ndio vitu zinaweza happen. Hivyo ndio vitu zinaweza enda. What the fuck, man? But sasa hivyo ili happen. Ili happen, ika happen, ikakuwa ime happen.
Nikajaribu kuangalia huku na pale, hapo na pale, vitu hazisongi, and I was like, ah, it's okay. Let me calm down, let me settle, let me think, let me plan, let me arrange my things, and I'll go back there and nichote some. Na nikipata ni safi pia. Nikipata maji safi sina nachota. Na nikienda nipate maji chafu, what should I do? Are you giving me some advice? Ukienda mtoni upate maji chafu nachota. So vitu zingine itabidi tu mchill, msiseme vitu mingi mingi tu juu. Unajua kupata kwenda huko ndio upate tu tena maji safi buda, lazima tu uende chini ya maji dogo dogo, alafu ndio utaangukia hiyo hesabu. So guys, hizo ni changamoto ndogo ndogo zenye inafaa tu tuna get na tunaelewa. Whereby mimi nilielewa. Je, si mara ya kwanza kwenda kuchota maji ikamwagika. Who told you that? Not the first time. Not the first time. Ni mara kadhaa. Lakini sipendi. Like this time nilikuwa nimejiambia this is different. When the whole day this is different and hivyo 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 na kukaenda hivyo hivyo hivyo. What the fuck? Unasikia kugoroka, unasikia sijui nini, unasikia kichwa iruke, unafika mahali unajiambia vitu mingi. Lakini the end of the day there is nothing you can do about it. Ama there is nothing you can do about it. You got it? If you don't got it, forget about it, man. Nasikia kulia lakini siwezi lia, I'm a man, I'm a nigga. So najikaza kimwanaume. You know mwanaume unafaa kujikaza. But mimi nikipata mwanaume ana cry, man, kuna venye tu haingi. So guys, it's your boy again, Sammy Gray. I love you so much. If you ama tufanye aje? Nipeane hapo namba. Niweke hapo, ni pin number hapo juu, then iko ya support ama hii yangu si ya support. At least mkiniwekea ka kitu I can recover. Alafu kuna kitu ingine pia inasumbuanga by the way, nilikuwa nimesahau. Hii kitu huwezi fanya ukiwa na njaa. Ufanye ukiwa na njaa buda, haitoboi, lazima ushibe kwanza alafu ndio upige hesabu next. Lakini uko kinenge. So naweza sema ati tuseme vitu zingine nini inaitwa aje? Ah, nasahau aje. Unaweza sema unaweza kuwa unadanganyisha vitu zingine kumbe maybe hata ni njaa inafanya, siseme kitu. So guys, kuna kitu moja nilikuwa nasahau kuambia this one. So if I ever promised you something, hiyo promise mazee mimi naona tu unaweza, kuna venye unaweza unaweza unpromise. If I ever promised you something, like right now sahi hata I can't promise you. Hey, sahi hiyo ni empty promises. If I ever promised you something, you gotta forget about it, man, and you gotta forgive me for that. For now, vitu hazisongi. Mambo hayasongi, mambo hayaendi. Mambo hayaendi kabisa. So promises. Sometimes me, I don't prefer promises. Unaweza promise mtu kitu alafu vitu zinaenda tu mrama. Kwanza hiyo time usham promise, unapata tu vitu zimeenda njia yake tu, sege mnege, sege mnege bwana. Ai, inachoma bura, inachoma. Inasumbua. So guys, it's me again, your boy. I love you so much guys for watching me, and I appreciate you for watching me. If you are watching this and if you are new here, you gotta subscribe. Just give me a subscribe and like, and I'm gonna appreciate for that. It's me again, your boy. Life with Sammy still continues. I love you so much. I know you love me too. Woo, I love you. Let me continue with my supper. Okay, my supper ni chipo. Mi ni mtu sikulangi vitu mzito mzito, you all know that. Kula na kasoda. Then I call it a night. I love you so much, guys. I love you so much.